Concept. Ukisoma Yeremia 29 mstari ule wa 7, anzia mstari wa nyuma kidogo kuendelea mbele. Mungu alizungumza concept moja mahali, anasema mimi ndio nimewapeleka kule Babeli, si ndio? Itakieni amani miji mnayoiendea. Neno amani, afya njema, usalama, peace. Sasa wewe kwa mfano kwa jirani yako hapa kaanza kuharibu masikio yake. Unajua madhara ya kuharibu sikio inakuwaje? Ule mtikisiko ule unahamishwa kutoka kwenye hii ngoma ya sikio la nje ile, si ndio? Unapokelewa na ile sikio la katikati. Alafu vinaenda ndani ya sikio la ndani ambalo linaitwa nini? Cochlea. Ikifika kule ndani kuna kama kimiminika fulani. Alafu kuna vinywele vidogo vidogo. Vile vinywele ndo kama microphone. Sema microphone. Ile ndo transducer ile inapokea mitetemeko inaibadilisha kwenda kwenye nishati ya umeme. Kwa mfano hapa nimechongea hapa ni acoustics, ni mtikisiko wa hizi chembe chembe. Kwa vile vinywele vile viko kama 16,000 kutokana kwa mujibu wa CDC. Kwa vile vinyweleo sasa unapovikandamiza na hii speaker ina maana kwamba vinakufa kidogo kidogo kidogo, asilimia 10, 20. Kwa hiyo kijana unaanza kula rato. Alafu mwisho wa siku vikifika asilimia around 40, uwezo wako wa kusikia masafa ya juu unaupoteza kabisa. Na ukishapoteza uwezo wa masafa ya juu, kuna matamshi ambayo hutaweza kuyapata, au tuseme herufi. Unajua maneno tunayoongea hapa yameundwa na herufi ambazo tunaita alphabet, si ndio? A B C D E F G H I J K L M N O P Q. Tunakumbuka jamani? Sasa katika hii alphabet imegawanyika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza linaitwa vokali na eneo la pili linaitwa consonant. Sawa? Vowel ni kama A, E, I, O, U. Hii vowel kazi yake huwa inaipa ukubwa wa lile neno lako. Sawa? Consonant kitaalam tunasema imebeba information, taarifa. Sawa? Ndio maana nikisema baba nikaondoa A mbili unaweza sielewe, bado ukapata concept kwamba baba, si ndio? Lakini nikisema baba alafu nikaondoa B mbili nikaacha A, hivi unaweza kusoma? Jamaa mnaelewa? Kwa kinachobeba uelewa wa yale matamshi upo kwenye consonant, na consonant zipo kwenye masafa ya juu, na consonant zimegawanyika maeneo makubwa mangapi? Mawili. Kuna zile ambazo tunasema ni voice consonant. Yaani consonant kwa mfano kama nikisema labda mfano nani anajua mlio wa nyuki? Z, si ndio? Hebu shika hapo kwenye koromeo yako hapa ndio patetemeka. Sema Z. Z. Unasikia patetemeka eh? Au sema S. Sema S. S. Pamenyamaza. Sio unanipata? Sasa wewe ukikosa S S S S ina maana akisema Jesus. Sasa kama Jesus ndio umesikia kwa mara ya kwanza, kashakuacha. Kwa sababu S utaisikia.